Starehe sio kitu cha kukiendekeza, kwa sababu wakati mwingine zinaweza kutuingiza katika maumivu yenye mateso makali sana. Hii ni simulizi ya kusisimua kuhusu dada anayejiuza mwenye kula nyama za watu. Simulizi hii imeandikwa na Said Nathan, ikasimuliwa na mimi unayenisikia, Aneti Kabwe. Karibu. Ilikuwa ni tabia ambayo kijana Fadhili ameizoea, tabia ya kununua wanawake wanaojiuza na kwenda kulala nao. Fadhili alikuwa hawezi kupitisha usiku kama hajakwenda kununua changudoa. Huo ndio ulikuwa utaratibu wake. Na maeneo ambayo alikuwa amezoea kununua madada poa yalikuwa ni Sinza na Ubungo. Hayo ndiyo yalikuwa ni maeneo yake ya kujidai. Lakini siku moja Fadhili alishauriwa na rafiki yake Musa na kuambiwa kuwa maeneo ya Magomeni wapo mabinti wazuri zaidi, hivyo aende kama anataka kupata burudani. Usiku majira ya saa 4, Fadhili alitoka nyumbani kwao mpaka Magomeni. Alikwenda katika mtaa ambao alielekezwa na rafiki yake. Alikuta kweli mabinti wa kila aina waliokuwa wakisubiri wateja wa kuwanunua. Na baada ya kuwapokea wote kwa macho, hatimaye mboni zake ziliangukia katika muonekano wa msichana mmoja ambaye alikuwa mrembo zaidi kuliko wote. Fadhili alimchagua huyo, na alipomuuliza anaitwa nani, binti akajibu jina lake halitamkwi kwa kila mtu. Kwa kuwa hilo halikuwa jambo la muhimu kwa Fadhili, hakulazimisha. Safari ikaanza. Fadhili alitaka kumpeleka msichana huyo hotelini, lakini binti akampa wazo ambalo Fadhili aliliona ni la thamani sana. Binti alipendekeza waende nyumbani kwake kwa sababu yeye ana chumba kikubwa chenye kuwatosha, badala ya kwenda kutumia gharama kubwa za kulipia chumba hotelini. Fadhili alikubali. Binti akawa ndiye mwelekezaji wa dereva kona za kukunja ili kufika nyumbani kwake. Na hatimaye kufikia saa 5 kasoro dakika 15 walikuwa wameshawasili nje ya nyumba ya binti huyo. Ilikuwa ni nyumba kubwa nzuri. Fadhili alipotaka kumlipa dereva pesa ya usafiri, binti alimzuia, kisha akalipa yeye. Haya yakawa ni maajabu mawili kwa Fadhili, maajabu mawili ambayo yalimjia kwa wakati mmoja. Ajabu la kwanza ni kuhusu ukubwa wa nyumba ya binti huyo. Alishangaa kumwona msichana aliyemchukua kwa makubaliano ya kumlipa pesa ndogo kuishi kwenye nyumba ya gharama namna ile. Kama hilo halitoshi, ni kile kitendo cha kutaka kulipia nauli ya usafiri kisha binti kumzuia na kulipia yeye. Hili lilimshangaza mno mvulana huyo. Akawaza pengine hizo ndizo raha ambazo ameelezwa na rafikiye Musa kuhusu wanawake wa Magomeni. Akachekelea kimoyomoyo bila kufikiria lolote. Akafunguliwa mlango, naye bila ajizi aliingia ndani ya nyumba hiyo. Na huo ukawa ndio mwanzo wa usiku ambao Fadhili hatakuja kuusahau mpaka siku anaingia kaburini.